Wananchi walisema msimu huu wanasajili wachezaji watano na jana wamefunga ile kalamu, wanakuambia utambulisho wa dunia umekwenda kuhitimishwa na Aziz Ki, wenyewe wanakuambia Master Key. Mbele ya kamera tupo na mwananchi ambaye anawakilisha timu yake kama unavyoona akiwa amependeza na uzi wa njano na kijani. Tunataka kusikia usajili ambao umefanyika baada ya kutambulishwa Lazarus Kambole, akaja mtoto ambaye amerejea kwao Bernard Morrison, akaja akashuka pale mwamba mmoja kutoka mpaka Newcastle, raia wa Burundi Bigirimana, akaja akatambulishwa Lomalisa Mutambala Joyce. Lakini jana watu wamelala saa 9, usingizi wameukosa. Mwamba kutoka kule nchini Botswana, Burkina Faso kumradhi, Azizi Stefano Ki. Mambo vipi?
Kama kawa vipi kaka?
Bana, mbona kinyonge sana au ndo usingizi leo umechelewa kuamka?
Hapana, kuchelewa kuamka pia nako kunachangia, ila sio mbaya. Tumechelewa kuamka, lakini tumekiona kilichofanyika jana usiku.
Bana, wananchi hatimaye mnaendelea kufurahia usajili wa msimu huu. Wengi mlikuwa mnatamani kumwona Azizi Stefano Ki akivaa uzi wa njano na kijani msimu unaofuata. Hatimaye ametimia. Unaizungumziaje nafasi ambayo anakwenda kucheza Aziz Ki, lakini pia usajili wa msimu huu kwa ujumla?
Usajili wa msimu huu ni kubwa. Usajili wa hela na usajili wa maana. Kama unavyoona Aziz Ki sio mchezaji wa kubeza wala sio mchezaji wa mawazo kama wao wanavyowaza. Sasa hivi sijui ana nani na nani au sisi hatujui. Tutakutana hiyo tarehe 13 wanasema. Sawa.
Sawa, lakini pia tumeona kuna Bernard Morrison amerejea. Vipi wewe kama mwananchi ulitamani kumuona kweli Morrison akirejea Yanga, kwa sababu ni mmoja ya wachezaji ambao aliwasumbua Yanga katika sakata la kesi?
Mtoto kwa baba akui au mtoto kwa mzazi akui au mtoto akinyea mkono hatukati. Kaamua kurudi nyumbani, kaamua kubadilika, ni mchezaji mzuri, professional player, ni mzuri, sema mambo yake tu fresh.
Kwa kikosi hiki unadhani Simba anakwenda kufa ngapi tarehe 13?
Anakufa nyingi sana. Anakufa nyingi sana maana kwa maneno yao mwaka jana walianza hivyo hivyo, wamesajili bendi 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 yenyewe wameiona ilivyochezesha mwaka huu. Na mwaka huu kuna majina hapo wanasema kuna Aziza, kuna Joyce. Hawa kina Aziza na kina Joyce tutajuana nao tarehe 13 Agosti.
Bana, wameshambadilisha jina.
Kuna Joyce na Aziza. Naam.
Sawa. Ukiangalia pia usajili wa wapinzani wako Simba, unauzungumziaje?
Au usajili wa kawaida sana. Kawaida sana.
Wameshusha mwamba, umemwona?
Nani?
Okra Agostino.
Wa kawaida. Wa kawaida mno.
Umeziona rekodi zake?
Wa kawaida mno. Walikuja watu hapa. Walikuja watu. Walikuja kwa upande wa Simba. Walikuja Duncan Nyoni. Mwaka jana walikuja na ile harambee yao kusema sisi kila mchezaji tunaosajili sasa hivi ana chochote alichobeba kwenye ligi yake aliyotoka. Duncan Nyoni kaja juu mchezaji bora, nani Kanute kaja mchezaji bora, lakini si umeona hata huyu katoka huko kwa wanasema ana magoli yote, anakuja hapa Bongo tutamuona.
Huyo huyo.
Sawa. Sisi tuliomsajili huyu Aziz Ki wamemuona hapa. Kawazungusha mara ngapi?
Kwa unawaambiaje sasa?
Wajipange msimu huu, kazi wanao msimu unaokuja.
Sawa. Kuelekea katika michuano ya kimataifa, labda unaiona Yanga kwenda kufuzu makundi au ndio ile raundi ya kwanza tunatoka, sababu nyie kwa sheria za kafu mtaanza raundi ya kwanza kati ya tarehe 9 mpaka 13 mtacheza mechi ya kwanza, wakati mnasubiria je, mtacheza na nani? Wanasema tena katika raundi inayofuata.
Sawa. Sisi kuanza kwenye raundi ya awali ni sawa, lakini sisi kufika hiyo hatua ya makundi mwaka huu kawaida, kitu cha kawaida hicho. Makundi tunatoboa hadi robo finali tunafika. Kwa kikosi tulichonacho msimu huu, robo finali tunatoboa.
Tetesi kwamba Mayele anaondoka bwana.
Hizo tetesi wanazusha wao. Wanazusha wao.
Vipi ikitokea mwamba kutetema amesepa?
Hata kama akisepa, tuna watu.
Tuna watu.
Naam.
Sawa. Mtu ambaye anaonekana kuja kumpa changamoto ni Lazarus Kambole ambaye amecheza mechi 40 na goli 2. Vipi hii?
Inategemea na ligi aliyokuwa anacheza. Mtu amecheza South. Ligi ya South na Tanzania vitu viwili tofauti. Naam.
Sawa. Simba amemshusha Moses Phiri, lakini pia wamemsajili Nasor Kapama, wamemleta Victor Akpan, mmoja ya wachezaji ambao waliwasumbua katika mchezo wa fainali dhidi ya Coast. Usajili huu nadhani kweli Simba wanaweza wakawasaidia na msimu ujao kurejesha mataji yao ambao mmeyachukua yote msimu huu.
Ndugu zetu wamefeli. Kusema kweli wamefeli. Nasoro Kapama, Abubu Kiombo umemsahau. Abubu Kiombo anategemea wapeleke wapi hapa? Kashindwa kubeba timu yake, ameshuka daraja aje awasaidie Simba kwenda kimataifa au Simba kurudisha taji lao la ubingwa wapi? Haiwezekani.
Kwa hiyo nadhani kwamba Simba msimu huu atakuwa amefeli pia.
Wamefeli. Wamefeli, hela hawana.
Wachezaji wabovu.
Kwa kama pesa hawana, nadhani wanasajili kwa pesa za nani sasa hivi?
Bana. Kinachokuja hapo mbele sasa hivi litabita bakuli. Maana washaanza kuongea.
Tumeona msemaji wao wa Simba Ahmed Ally anasema kwamba wenzetu wanatambulisha wachezaji wao ambao wameachwa usiku wa manane, wachezaji ambao wanachukua tu, wanachukua hapa wanaweka hapa. Wao wanakwambia wanahitaji wachezaji ambao wana compete na vilabu vingine ambavyo vinawatamani pia kuwasajili. Tumeona kwa Oakland ni moja ya nyota ambaye wengi hawakutegemea kama angevaa uzi mwekundu na mweupe msimu huu.
Sawa, sawa, wanasema kwamba sisi tunawakota walioishia, yani ambao wamemaliza mikataba wao walioachwa ndo tunachukua sisi. Haijalishi kwamba sisi tumechukua walioachwa au vipi, tutajuana tarehe 13. Walioachwa tarehe 13 tutajua ambao walichukua, ambao wameachwa na ambao tumechukua walio na hata msimu uliopita tuliambiwa wale tumepewa kwa mkopo, si umeona wale tuliopewa eh? Na safarini hao wengine tumepewa pia. Tarehe 13 vitaongea uwanjani.
Sawa, jamaa wanasema mmevunja kibubu, pesa ya kwenda pre-season hamna. Jana washikaji wamekwea pipa wameenda Misri. Wanasema nyie mwaka huu mtabaki Manungu.
Hapana, mipango. Kila kitu kinaenda kwa mipango. Pre-season ya mwaka jana walitangaza wao, bosi wao walitangaza wanaenda Marekani, sasa hivi wameenda wapi?
Huko Misri.
Sasa
Kwa hiyo unadhani ni nini labda kilichokwamisha?
nani?
Unadhani nini kilichokwamisha mpaka wameenda Misri?
Mte.
Labda lakini kupanga sikuchagua.
Nani?
Wamechagua wenyewe wakatulie Misri kwanza.
Wewe ndugu yangu, hata wewe Misri na Marekani unaenda wapi? Misri na Marekani unaenda wapi?
Marekani.
Sasa
Na je, unaenda wapi msimu huu? Kwa sababu mpaka sasa tunaona kimya tarehe 15 leo.
tutajua tu. Wewe tumalizane.
Kuna tetesi kwamba watu wanasema unaelekea Morogoro.
Siwezi enda Morogoro. Siwezi enda Morogoro.
Wewe unaambia nini sasa mashabiki wa Simba msimu ujao, kwa sababu ni kama vile mizani umeshaanza kuelemewa, lakini tarehe 13 ni mechi ya ufunguzi.
Wajipange. Kuna kutetema na kuna hiyo. Kuna kutetema na kuna hiyo.
Hebu tupangie kikosi. Ukiambiwa leo bana nafasi ya kupanga kikosi cha Yanga kwa nyota pia walioingia, nadhani wote wanataka katika first 11 ambayo ilikuwa inaanza msimu uliopita.
Kwa haraka haraka, 1 Diarra, Shabani Juma, Lomalisa, Mwamnyeto, Dickson Job. 6 tunamchezesha Mbangala. Namba 8, namba 7. Namba 7 atacheza Kambole. 8 atacheza huyu nani Bigirimana huyu. Namba 9 Mayele. 8 anacheza Faisal. Namba 9 Mayele. Namba 9 Mayele, 10 Aziz Ki, 11 Morrison.
Si Yanga hiyo. Hapo mtu anakufa ngapi?
Haraka haraka ndugu zetu hao. Haraka haraka 3-0.
3-0.
Mapema sana.
Shukrani sana.
Kwa kikosi chao walichonacho. Mapema sana.
Mapema sana.
Mapema sana.
Shukrani sana.
Hamna noma kaka.